Waumini wa Kiislamu wanapoadhimisha sikukuu ya Eid ul -Adha, kumchinja mnyama huwa sehemu muhimu inayozingatiwa ama kuangaziwa katika maadhimisho ya sikukuu hii. Je, ina umuhimu gani? Mwanahabari wetu Bonface Barasa anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Samburu.
Kulingana na waumini wa dini ya Kiislamu, katika maadhimisho ya sikukuu hii ya Eid ul -Adha, kigezo muhimu wanachozingatia ni kumchinja mnyama. Je, hatua ya kumchinja mnyama ina umuhimu gani katika waumini wa dini hii ya Kiislamu?
Eid ul -Adha inamaanisha ni sherehe ya kuchinja. Tunachinja wanyama kama kondoo, ngamia, mbuzi, nyama yoyote ile. Basi hii ni sherehe ambayo ni maamrisho kwa Mwenyezi Mungu, anatuamrisha tuchinje kwa sababu ni amri kwa Allah. Na ya pili ni ile inaleta watu pamoja, kwa sababu hii ndio siku ambayo tunakumbuka wale ambao hawana kitu, wale wa maskini ambao hawana kitu.
Hii ni suna ya Mtume Ibrahim alipotakiwa kumtoa mwanao wa pekee na Mwenyezi Mungu kama dhabihu, na ndiposa wao wanalazimika kumchinja mnyama ili kuandaa karamu na kushiriki nao walala hoi katika jamii.
Umuhimu ya kuchinja hii ni katika sunna ya mtume wetu Nabiyullah Ibrahim, ambayo wakati aliambiwa na Mwenyezi Mungu amchinje mtoto wake. Hii inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu anataka yeye achinje mtoto wake, lakini hapa makusudio ni ya kwamba Mwenyezi Mungu anataka ajue ya kwamba kama hata sisi tunaweza chinja yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Ndio maana sasa Ibrahim hakuweza kuchinja mtoto wake, bali Mwenyezi Mungu alimbadilishia mbadala, akawa akachinja mbuzi.
Vile tumesema ni Eid ul -Adha, so tunajumuika pia na wenzetu wenye wameenda haji kwa njia moja ama nyingine kupitia dua. Tukichinja tunaweza kupatia pia maskini, tajiri pia anafaa kuchinja, na mwenye pia hajiwezi anafaa kufanya dua kwa wenye wameenda pia haji, haji yao pia iweze kubalika.
Tunatimiza ile amri ambaye Abraham alipewa, ndio huwa tunatimiza, ndio part of the religion, na ni kitu lazima, it's a must. Kama huna uwezo tu ndio huwezi kuchinja.
Na je, ni mnyama yupi anayepaswa kuchinjwa katika sikukuu hii ya Eid ul -Adha?
Siku kama hii haufai kuchinja mbuzi ambayo imekonda ama ina alama alama ama ile ambayo ni kiwete. Hapana, kitu kama hii haitakani. Hapa inatakana ulete mbuzi ambayo imenona, mnyama ambaye amenona vizuri, ambaye ako na afya.
Yote 9 na 10.
Siku hii ya leo ni siku yetu kubwa sana kwa dini yetu ya Waislamu. Sisi wamama kazi yetu kubwa ni kupikia wageni wetu na kukaribisha hawa, kulisha maskini siku ya leo na kufurahia nao wote.
Ni sherehe mojawapo inayothaminiwa sana na waumini wa dini ya Kiislamu na hufanyika baada ya kuhiji Meka. Bonface Barasa, Runinga ya Citizen, Gatuzi la Samburu.